Ndio maana shida kubwa ni kwamba lazima uwe na kiasi, kwa sababu do you know uwe sober, sober mind ni ufahamu ambao umekaa kwenye peace, unakuwa sober, watu wa Bwana, na unajua kabisa kuna kitu kinakuja ambacho cha Mungu. Ufahamu wako una uwezo wa kudetect kitu ambacho kinakuja, taarifa. Mtu akikupigia simu, ufahamu wako unaweza ukajua. Yaani imagine kuna mtu hapa anaweza akafahamu mtu akimpigia simu anamwambia nataka kuonana na wewe, ufahamu wake unamwambia kabisa usiende. Maana hizo kesi zilikuwa nyingi miaka ya nyuma. Kila siku huyu amemkopesha huyu, amemkopesha huyu. Nisikilize watu wa Bwana, nikawaambia kuanzia leo, nikatangaza hakuna kukopesha mtu. Tusaidiane. Are we together? According to the Bible, tuwafadhili sisi kwa sisi. Inamaanisha kama unapotuona tumefika ile level na hatua tunakuwa nazo watu wa Bwana, na kuna utulivu tumepata, kwa sababu ni bora kupata utulivu tukakua kutokea kwenda hapa kuliko hatua tulikuwa nazo nyuma. You have group of people, hakuna utulivu kila sehemu. Ndio maana mpaka leo na kesho, kwa nini tunakuwa wakali kwenye kanisa? Huu utulivu ulionao leo umetafutwa gharama nyingi sana. Kuna watu wamesafa kupata utulivu mlionao leo. Ndio maana naambia kila siku kwenye kanisa isiwepo mtu akaondoa amani ya kanisa kwa namna yote ile. Simaanishi kwamba hatutakuwa na shida mbalimbali tunapoelekea mbele, na hatutakuwa na watu ambao aina nyingi nyingi, lakini hatutawaita maagent, tutaita watu wenye matatizo ya moyo. Inamaanisha leo mmekaa kwenye utulivu hapa miaka na miaka, miaka 2 tumekaa kwenye utulivu fulani. Huu ni mwaka wa pili tunaelekea. Huu ndio mwaka pekee, nadhani ni kama mwaka mmoja na kitu ndio kuna utulivu kwenye huduma watu wa Bwana. It's not a joke. Every day ni battle. Nyie mnasema afu ni kanisa, ni kanisa la Bwana. I'm talking about your business. Hili ni kanisa linapigwa vita hivyo. Sisi ni watumishi wa Mungu ambao hata hatuna hela. Hatulipi mshahara, watu wa Bwana. Lakini bado mtu anaamka tu anakupiga vita usiku na mchana. Anataka ni kuondoa peace ulionayo ndani. Kwa sababu atakuwa kwenye kanisa sio mtu nje ya kanisa, ni mtu ndani ya kanisa. Because you have to understand one thing. When I'm training your mind is, sijasema kanisa la Mungu ni baya. Kanisa la Mungu ni perfect na ni pure. But kanisa lina watu ambao wako ndani wa different kind, different background. Trauma nyingi za nyuma watu wamepitia, watu wa Bwana kwenye maisha yao. We don't know. Tulikutana nao wakiwa wakubwa, wengine tumekutana nao. Ni tofauti na mtoto mdogo ukimtrain unaanza kugundua trauma ilianzia hapa, tuifix hapa. But mimi sijui ulitoka wapi watu wa Bwana, umelelewa wapi, umekutana na nini? Your lifestyle yako nyuma ilikuwaje? Kanisa ulilelewa, imani yako ilikuwa vipi? Maybe kuna imani ulikuwa nayo tofauti na mimi nayojua, watu wa Bwana. Kwa hiyo tunapokutana kwenye kanisa, lengo ni kuleta amani ya Kristo na sio kuvuruga amani ya Kristo. But nataka niwahakikishie kama kanisa linaweza akawa under serious attack, na kinachoweza kanisa lisifeli ni kwa sababu Yesu alisema kutokana mtu yote atasimama juu ya mwamba ambao ni ufunuo wa neno la Kristo, yani jina la Yesu, hawezi kuzimu kushambulia kanisa la Bwana. But nataka nikusaidie, you are the church also. Anasema nyinyi ni kanisa, the body of Christ, the temple. Ina maana mtu anayegusa your business amegusa the temple of God. Kuna siku I will come to train you what is temple is about, watu wa Bwana. Wengi wanafikiri ni kanisa tu. Wewe ni kanisa pia, watu wa Bwana. Haipaswi mlango wa kuzimu kukushinda katika jina la Yesu Kristo. Sijui unanielewa, kwa sababu ya what you know about God. Na ndio maana tunapofundisha amani yenu inapaswa kuwa kubwa, kwa sababu amani na ile furaha itawasaidia imani zenu kukua na kufanikiwa kiimani na kwenda mbali kiimani pasipo kuzuiwa na chochote kwenye hii dunia. Kanisa la Bwana, imani yako inapaswa kuwa na nguvu ya kusurvive katika kila mazingira. Ndio maana Biblia inasema mtaongozwa kwa amani na furaha. Inamaanisha haijalishi wakati unachopitia na unachokipitia, njia za Mungu ni za kupendeza na mapito yake ni amani. Usahau hichi kitu. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho, ukiona any information zinakupa depression au biashara inakupa depression, maana yake lazima kuna mlango umeufungua katika ulimwengu wa roho ambao unakwenda kukudestroy. Ndio maana Biblia inasema kwenye Peter 5:8 na 9, tunafahamu ile andiko ni very famous. Peter 5:8-9 inasemaje? Muwe na kiasi. Tell your neighbor, self control. Muwe na kiasi. Be alert, be watch.
Your enemy the devil roam around like a lion, roaring lion, looking for someone to find him. Devil ana namna nyingi sana ya kutaka kudestroy. Na unafahamu devil anaposema kuwa alert, maana ni kuwa active, kuwa balanced, sober of mind. Ufahamu wako ili moyo, nikizungumza moyo ndio ufahamu wako umekaa. Na ufahamu wako ndio mlango mkubwa sana devil anautumia usiku na mchana. If you ever notice, let me tell you, do you know kuna watu wana maombi ambayo ni continuously na chanzo cha maombi ni shetani. Let me tell you, ushakutana makanisa ambayo yana ufunuo ambao hata wewe kwa level yako tu ya Mungu unajua hii ni mafunuo ya kishetani. You know. Unajua ilitokea wapi? Unajua ilitokea wapi? Yule mtu alikuwa anaruhusu taarifa zimfahamu. Zikimjia zile taarifa anaingia kuziombea. Akiziombea shetani akijua ni za kwake, anaziempower tena. Anaziempower, anaziempower. Mpaka ana make sure kuna level ya maombi unafika ambayo ni spiritual world ambayo yeye anaweza anakuencounter. Unakutana na encounter ya kwake. Na hiyo encounter utakutana nayo, manake kila information anaweza kukupa, hakuna andiko kwenye Biblia lina support unachokifanya. Let me give example. Kuna watu, kuna ndoto wanadili nazo miaka 10. Aliota ndoto fulani, anaingia kwenye maombi. Navunja roho, navunja roho, navunja roho, sio navunja roho. Roho ya nyoka, sio roho ya nini? Ndoto. Kesho devil analeta tena taya, something else inahusiana na unyoka. Alafu natafuta tafsiri. Niliwahi kumwambia mtu, the only tafsiri nitatafuta kwenye dunia ni ndoto ambayo ina peace, joy na ina uwepo wa Mungu. Yaani ikatokea bahati mbaya, maana sija kukimbizwa. Nikakimbizwa, nikiamka asubuhi ninaamka na furaha. Alafu najiuliza kwa nini nilikimbizwa kwenye ndoto wakati nilikuwa nimelala. Kwa nini mtu ulale uje ukimbizwe? Kuna ndoto zingine zinatokana na ufahamu wako watu ulivyo, watu wa Bwana. Kwa mfano mtu ambaye hana utaratibu wa maisha, yupo tu, yuko here and there. Alafu na siku anasema nitabadilika, nitabadilika. Kuna zile ndoto unaziota, mara unaota unaendesha gari haina mwelekeo, mara unajaribu kuicontrol iende huku. Maana ni ufahamu una shida. You don't control your mind. Kuna watu ambao unakanyaga gari haina brake. Maana yake Roho Mtakatifu anakuonyesha huna kiasi. Sasa unatafuta tafsiri ya nini? Wewe una kiasi. Ukichunguza maisha yako na ulichokiota, maana yake hauna kiasi, hauna break mahali. Ndio maana shida kubwa ni kwamba lazima uwe na kiasi, kwa sababu do you know uwe sober, sober mind ni ufahamu ambao umekaa kwenye peace, unakuwa sober, watu wa Bwana. Kwa sababu na unajua kabisa kuna kitu kinakuja ambacho cha Mungu. Ufahamu wako una uwezo wa kudetect kitu ambacho kinakuja, taarifa. Mtu akikupigia simu ufahamu wako unaweza ukajua. Yaani imagine kuna mtu hapa anaweza akafahamu, mtu akimpigia simu anamwambia nataka kuonana na wewe, ufahamu wake unamwambia kabisa usiende. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ile taarifa, devil, ulimwengu wa roho unajua kabisa, ufahamu wako umeshajua kwamba huyu mtu taarifa ananiletea sio. Unamwambia sina nafasi. Una make sure kwamba taarifa inakufa. Ndio anakuona. Inakufaje? Taarifa zinakufa, zina expire. Niliwahi kumwambia hakuna taarifa nzuri kama neno la Mungu na unachokijua juu ya maisha yako baadaye. Hakuna yote anapaswa kueleza future yako, watu wa Bwana, zaidi ya neno la Bwana. Kama umesema mwenye haki atasimama. Let me tell you, mwenye haki ataishi kwa imani. Kila anapoishi kwa imani, naamini kila taarifa inayokuja ni kusupport what you have. Na kama haipo, sina muda wa kuifikiria. You understand? Imagine mtu anakuambia unakufa kesho. Niliwahi kumwambia mtu, how do you know devil in the church? Kuna taarifa ukishapeleka na uoga ndani, hiyo taarifa ni ya shetani. In your own personal church. Nirudie tena. Yaani unapewa taarifa na mtumishi Kesho unaamka unaanza kuogopa. Hiyo taarifa ni ya shetani. In your own church. Na unajua ni kama monitor spirit anaifuatilia taarifa anaikuza tu. Mnaelewa watu wa Bwana? If ever anataka hela, anakwambia nimeonyeshwa utakufa, Bwana anataka utoe sadaka. Sasa tangu nini hela inalinda uhai wa mtu? Anakwambia nimeona ukipanda bodaboda. Ukiona bodaboda na kifo kile, kifo kile, kifo kile. Never allow bad information. Kwa sababu lengo ni kuchukua peace ulionayo. Na unafahamu hivi vitu vinakuja katika kipindi kizuri cha maisha yako. Kipindi ambacho unatamani kufanya vitu vikubwa. Kuna watu wanakaa mwaka mzima wanapokea taarifa. Nisikize, unajua mwaka ni mdogo sana. Miaka siku ngapi? 360, right? Unajua ni siku chache sana, sema hujai kuzijua. Imagine sasa mwezi wa 8 tunaelekea wa 9. Nane mwezi wa siku mwaka mpya juzi hapa tu. Ulikuwa na plan. Ziko wapi? Inamaanisha katika ulimwengu wa roho devil anacheza na imani yako. Na akitaka kucheza na imani yako maana yake ameshafahamu fahamu zako hazipo soba. Kila siku amani ya Kristo haikai kwenye utulivu. Hauna amani ya Kristo, kila siku inaibiwa na a lot of information. Ndio maana nawaambiaga wa Kristo kila siku anaposema linda moyo, anamaanisha protect peace. Protect that joy that you have, watu wa Bwana. Kwa sababu hile ndio inaleta chemchem za uzima. Inamaanisha ndio inafanya everything cha Mungu kinakuwa kina nguvu ndani, ikiwemo your faith and the Holy Spirit anaanza kuoverflow ndani yako, watu wa Bwana. Unaanza kuwa na ile nguvu ya kuamini na kutegemea chochote inaweza katokea kesho. Mtu wa namna hii anaishi kwa imani hujawahi kuona. Ukimwambia kesho hakuna kinachotokea, anakuambia wewe hujui, something will happen. Natamani kuwe na mtu ambaye anaamini kitu mpaka saa 2 usiku. Anakwambia siku yangu haijaisha. Do you have people namna hiyo? Kuna siku moja nakumbuka we were supposed to go somewhere. Hatuna hela. Hatuna hela. Kwanza hatuna hela kwa safari huko tunapoenda, na hatuna hela ya kula. Na watu wote waliotuzunguka hamna hiyo hela, hamna ya kutupa. That's very fun part. Hamjanielewa bado. Ushakuwa na mazingira. Kwa sababu kwenye imani tunaruhusiwa kuangalia watu waliotuzunguka. Kama yuko unampigia, lete hiyo hela, mpige tume naomba hela hapo. Si Biblia imesema it's not a robbery. Kama nilikuwa vya kiroho napaswa kuchukua vya kimwili. Haujawahi kuona hilo andiko. Acha nikuache hapo. Sasa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kawaida kabisa, tumeangalia, tumeomba, tumepaswa kusafiri saa 10, saa inazidi kwenda, hamna hela. Kila alituzunguka hawezi kutupa hela. Hata robo hawawezi kutupa. Na wenyewe wamechoka kama sisi. Sasa unafahamu rafiki yangu mmoja mtoto akaniambia, tuahirishe. Nikamwambia hapana. Nikamwambia siku inaisha saa ngapi? Saa 6. Nikamwambia nilisikia sauti ya Mungu ikiniambia siku ya leo tupata hela. Akaniambia kweli? Ulisikia kabisa? Nikamwambia katika maombi yangu nilisikia. Wewe usijue nilisikiaje? Cha muhimu nilisikia. Ukiniuliza nilisikia sikusikia. The only thing that I know, I got a confirmation in my spirit. Ikiniambia you'll get money before siku haijaisha. Saa 12 imefika, wanataka kunidisappoint mimi ambaye nimesema. Nikakataa. Tukaenda, hiyo ngoma ilienda mpaka saa 4 usiku. Hela ikaja saa 5. Sina neno cha kusema watu wa Bwana. Siku haijaisha. Nikapigwa simu, mtu akaniambia ameguswa na Bwana, anasema alikuwa anasuka sasa saa 12. Kwa alichelewesha ni yule ambaye kwa msikii Mungu. Saa nyingine watu wanatuchelewesha watu wa Bwana. Wewe umemsikia Mungu saa 8, unakuja kutupa saa 2 usiku. Ya nini? Saa 8 hiyo hiyo. Na mimi kichwa changu ilivyo kibovu, nikamwambia kwa kweli umetuchelewesha sana. Tulikuwa tuna shida na hela muda huo. Lakini ana shida, tuma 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 tuma. Sio unaelewa watu wa Bwana.
Ulimwengu wa roho. Maana Mungu sio dhalimu kiasi hicho, atuache, atuahidi, atupe confirmation moyo wetu. Alafu siku mimi nakwambia unachukua, ukilegeza tu yule mtu analala. Kesho asubuhi Wakristo wanawajua, anaanza kumshetuma mahali. Kwa Bwana akimgusa tena hana. Nyie mnaelewa ninachosema. Mission za Mungu zinazotembea kwenye ulimwengu ni operational. Yaani ni movement kama za transactions za benki. Watu wa Bwana zina huku mama online transaction sio nani. Katika ulimwengu wa roho it's like that. Vitu vinafanyika huko hujawahi kuona. Ndio maana Mungu akigusa saa 8, fanya saa 8, unawasaidia watu wengine, watu wa Bwana, unawapatia muda. Wewe saa 8 unaachia kuna roho unashindana na nini? Why do you have to fight? Nilikuwa nafundisha siku moja masuala ya kutoa sadaka na moyo wako. Kuna sehemu nikamwambia ukikaa kwenye position uombwe na kanisa, it will take time for Mungu kukuambia cha kufanya. Kwa sababu inatakiwa uvuke kwenye level ya kanisa likwambia fanya nini, na wewe kumwambia Mungu nataka kufanya nini. Yaani maana do you understand? Mama akimwambia Mungu, touch me, I am ready to serve you with everything I have. Ukisubiri mtumishi wa Mungu akuombe, it will take time. But ukimwambia Mungu, what can I do to your servant? What can I do to your church? It is different na wewe kusubiria siku ifike. Sijui unaelewa kusema tu Bwana. Maana Mungu ana movement, Mungu anajibu maombi. Ndio maana niliwahi kuambia the very fun thing. Unaweza ukaombea kitu cha shida. Anayekusaidia ni mtu ambaye yupo mbali sana na watoto wako hapo. Yuko Marekani. You can imagine this situation inawezaje Mungu akaruhusu situation. Mtu yuko Marekani anasaidia mtu ambaye yuko Tanzania, na kuna mtu Tanzania ana uwezo kule yale Marekani. Maana kuna position kanisa linajiweka, watu wanajiweka na mioyo yao. Wanataka waambiwe. The best sacrifice tunazofanya ni kusikia sauti ya Mungu. Zina nguvu kuliko za kuambiwa. They are very powerful. Yaani kiasi kwamba unaweza ukatafuta ni maproject yako kwa unayafanya na kanisa na hakuna mtu anakuuliza, hakuna mtu anakuambia chochote. Hii inamaanisha unafanya with love. Hii katika ulimwengu wa roho ujifunze kuamini kwamba unaweza ukaambiwa utoe amani yako ikachukuliwa kwa sababu kujiandaa kwa kipindi hicho. I told someone, allow God to speak with your heart all the time. Kwa sababu vitu vya thamani Mungu anazungumza na moyo wako kama alivyozungumza na Ibrahim. Sasa wangapi wako sober kwenye fahamu zao? Unakuwaje sober una amani ya Kristo ndani imesettle? Sasa leo nataka nikufundishe kitu. Nenda kaangalie mazingira yote ya maisha yako. Ile milango yote inatumika kukushambulia. Ile milango yote nataka tukaishambulie, tukaiondoe saa hizi katika ulimwengu wa roho. Today I don't wanna keep you long. Wiki ijayo nitakeep you long. Na uje. Na ambaye hajaja mwambie aje. Itakuwa ni one of the best Sunday. Nisikilize. Nataka tumalize hii session completely next week. Sometimes you put yourself in depression and stress za kila siku kwa sababu ufahamu wako vitu vile vile vinaruhusu virun in your mind. Kuna mahali umestuck katika maisha yako. Ndio maana tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Fikra zako lazima zimtii Kristo, zisitii mazingira ulionayo au hali ulionayo. Na kama nyinyi wewe ni mlango popote na unajua huu mlango unatakiwa kaufunge katika jina la Yesu Kristo. Your own door, mlango pekee unatakiwa kuwa nao watu wa Bwana ni kufungua mlango ambao una provide joy, mlango ambao una provide peace, mlango una provide amani yako inakuwa powerful katika ulimwengu wa roho.
Inawezekana kabisa hapo ulipo sasa hivi wewe ufahamu ni kwa nini nimejaribu kufupisha ile andiko, ni kubwa sana watu wa Bwana na ni neno, lakini lengo langu nataka ni uone yale mazingira ambayo kila siku yamekuwa common kwenye maisha yako. Kila siku mazingira hiyo taarifa, kuna vitu vikija kija, amani yako inayumba mara nyingi sana kiasi kwamba you question yourself mpaka imani yako kwa Bwana. Kuna watu wana ugomvi na Mungu hajawahi kujibiwa maombi, lakini maybe wewe ndio una destroy majibu ya maombi yako mara nyingi sana kwa kuishi maisha ambayo hukupaswa kuishi katika hii dunia. Kila information unazosikiliza zinakufanya kuwa down. Maana yake moyo wako unapokuwa down, imani yako inashuka, imani yako inakuwa inashindwa kufanya kazi. You feel unaanza kuwa mtu wa mwilini badala ya kuwa mtu wa rohoni. Imani yako ikishashuka, unafahamu Roho Mtakatifu, overflow ya Mungu inaanza kupotea ndani yako. Unaanza ile movement za kimungu na uungu zinaanza kuwa powerful in your spirit. Now unakuja kurealize now I'm alone. Na devil akishajua una hali mbaya ya kiroho kwa sababu ya information alizokupa au kuna mazingira umeona, anayachochea. Ukiamka kama ulikuwa unaombaga asubuhi, uombe tena. Hata kusema Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yanafanyika huko mbinguni. Watu ule mkate wa kila siku. Haya maombi hayaendi. Ujue hapo kuna shida kwenye moyo. Huwezi ukairisha tu kuomba wiki nzima. Are you okay? Mbona uahirishe kula chakula? Eti mtu anakuambia tu sasa hivi na wiki mbili sijaomba, ndarudia maombi. Maombi sio maombi, ni lifestyle. Depression inachokufanya nini? Inatafuna anointing yote huko ndani, inatafuna kila nguvu. Yaani kila ulichokibeba kizuri kinaisha. You become alone. Nasikia mtoto hata akiongea kwake haongee kwa matumaini tena. Akiongea dakika mbili, the only thing unachokisense is a depression, not faith, which means joy ikipotea, peace ikipotea, kinacho raise, kinachoinuka ni depression, stress. Ukikaa na mtu akiongea, we sense your stress, no faith anymore. Hatuoni imani tena. Kwa hiyo hatuwezi kukusaidia. We cannot pray bigger things again. Lazima tukurudishe tena kwenye utulivu wa nafsi, turudishe tena kwenye utulivu wa mind, turudishe furaha ya Bwana, ndio tuanze kudiscuss maisha. Ndio maana watu wengi wanakuja kuambia, nakuombea kwanza amani, nakwambia njoo kesho tena. Hatuwezi discuss anything here. Kwa nini? Kwa sababu we cannot discuss anything, kwa sababu una uwezo bado. Tuko kwenye healing process. Huwezi ukamwombea, ukampiga mtu ukamwambia lazima aamini. Unamwambia mtu aamini wakati depression ina nguvu kuliko imani. Unafahamu kabisa ili kimoja lazima kisimame. Imani ikisimama hamna depression. Unakuwa depressed kwa Bwana. Mwambie Bwana, nataka kuwa na depression ndani yako. Yaani kama imani inisukumizie kwako. Ndio na mkandamizo wa nafsi ndani yako. Yaani maana yake kwa lugha nyingine mimi nishuke wewe upande. You become so powerful in my spirit, watu wa Bwana. Kama ni stress, nipate stress ya kutaka kukujua zaidi, watu wa Bwana. Do you know devil anakuwa shocked anaposikia tuna akili ya kufundisha maneno kama haya. Hajuagi kama tunajua. Yuko shocked na mamkwe. Tulitambulishwa na yule nani? Yule mwimbaji alisema shetani na mamkwe wake. Mimi nilikuwa sijui shetani na mamkwe. Sasa nikajua shetani kumbe ana mamkwe. Anaitwa nani yule jamaa? Yule masuruali makubwa makubwa. Nani? Mwaitege. Ehe. Sasa ni zile masuruali makubwa makubwa. Sasa yule jamaa alituambia, alitutambulisha for the first time. Ule ufunuo. Shetani ana mamkwe. We have knowledge huko baadaye. Kila siku tutazivumbua ambazo Mungu anatufundisha. Devil will be shocked. Kwa sababu devil amezuia kanisa la Tanzania lisifundishe imani, maneno, maandiko. Yaani tumefika sehemu unamsikiliza mtumishi wa Mungu wa nchi hii sometime unajiuliza hivi kweli huyu alisoma andiko akaja, alimuomba Mungu akaja hapa kwenye madhabahu au amekujaje hapa? Hauja kusikia andiko mpaka unajiuliza hivi hili ni andiko limeandikwa. Hata mwenyewe unatafsiri vizuri kuliko yeye.
The good thing about God, Mungu akikupa watu wako hata wewe 500, wewe ongea nao tu. Wewe waambie tu Mungu anasema mtaenda left. Unajua shida watu wengi wanamwamini watu kuliko Mungu. Ndio maana afahamu kama hapa Mungu hayupo siku nyingi sana. Mungu anaweza akakuacha na upako na kila Mungu akunyang'anya unachokifanyia kazi. But Mungu atakuondolea neno lake. Kwa sababu the uhusiano wake na Mungu ni what you reveal about him and what you know about the spiritual world about him. Ulimwengu wa nuru. Hauwezi kuniambia unataka kuishi maisha ya furaha ili imani ina nguvu, lakini mfumo wa maisha yako yote hauna furaha. Kwa nini? Tabia zako zote ulizonazo hazisababishi ukawa na furaha ndani ya Kristo. Huwezi kuniambia kila njia zako zote hazina furaha ndani ya Kristo. Hiyo furaha unaipata wapi, watu wa Bwana? Imani yako inakuwa wapi, watu wa Bwana? Nisikilizeni, kama kuna maombi unafanya wale mnaomeoana, mwambie Mungu, kila mmoja akaombe binafsi, labda ujifungie, mwambie Mungu, mume wangu asitumiwe na shetani kwa namna yoyote, na mke wangu asitumiwe na shetani kwa namna yoyote. Kila mtu amwombee mtu wake. Amwambie Mungu, huo mlango tunaofunga katika jina la Yesu Kristo. Enough is enough. We need to fikiria maisha, sio ndoa. Ndoa tayari mnayo. Kuna watu mpaka leo wanazungumzia ndoa. Wewe ndoa ulishakuwa nayo. It's too late to discuss mambo ya ndoa. Discuss future. Mambo sio nakupenda kuliko wanawake wote. Hiyo achana nayo. Ndio maana ulimuoa. Inatosha. Kuliko wanaume wote. Inatosha. Ulishamuoa. Yaani huyo mume wako alishakuoa. Hamjanielewa nilichokisema. Acheni ya mafundisho mnaambiwa mpelekane yani ni Zanzibar. Zanzibar nendeni, nendeni Ulaya. Kweli upendo wa ujenzi unakwenda Zanzibar? Tena mnaweza kwenda Zanzibar mkatumia na vibaya mkarudi nyumbani na stress. Zanzibar ni ghali. Are we together? Eti watu wamekaa mahali, mwe mnatoka out. Hivi kweli nyinyi nakwambia mtoke out? Sasa unajiuliza kwenye kanisa mtu ameenda sehemu na ndoa anawaambia watu watoke out. Eti na wanaume nao wamekaa, mimi ningekuwa mwanaume ningeamka pale niondoke katika jina la Yesu. Unati tokeni out. Hivi hamjanielewa ninachokisema. Kweli. Ndio maana ndoa nyingi kanisani zina shida za ajabu. Watu wana baada ya kudiscuss future, mna discuss kwenda out. Yaani mnaanza kumwambia leo nani Protas na amtoe mke wake out. Yaani huyo mke mwenyewe ukimuuliza out yenyewe anazoenda maybe ni za kibiashara, watu wa Bwana, za kiuchumi. Si unaelewa anachokisema? Wakienda huko wanakaa sehemu wanakula. Enough. Am I right? Anselimu, sema kwa msi out. The funny thing, wanawake wote waliofanikiwa kuwa na akili, they will never feel loved kwa kumpeleka su Hyatt. Akae 8 nani level nga 8. Kwanza anakuona kwanza like what is this? Alafu unarudi nyumbani, unarudi nyumbani hakuna cha maana unachozungumza cha future. Nipeleke level 8 ya future. Are we together, watu wa Bwana? Nipeleke Maldives ya future. Then baadaye tunaenda tukiwa na hela. Si unaelewa ninachosema? We are tunakuwa adventurers. Hatuendi kuongoza upendo kwa sababu tuna upendo ndani ya Kristo. We grow in Christ. We grow in future, watu wa Bwana. We love God, manake mtu anayempenda Mungu hawezi kumchukia mke wake. Mtu anayempenda Mungu hawezi kumchukia mume wake. Haiwezekani. It's totally impossible. You cannot teach people how to love. It's a shame. Mnaenda kanisani, semina ya ndoa, thimu ya ndoa ni kitanda. Kitanda kimewekwa mbele ya kanisa. Nani alikwambia kwenye kitanda kuna upendo? Na utagundua shida hata wewe naye na shida hizo nazo. It's a problem, watu wa Bwana, kwenye kanisa la Bwana. Kuna vitu vinatakiwa vikemewe kwa jina la Yesu Kristo. Kanisani watu wanatakiwa kufundishwa kufanya kazi. Wanatakiwa kuambiwa ndoa yenye mafanikio na yenye furaha. Niwaache hapo. Ndoa ambayo ina provide, ina hela. Ndoa ambayo inakuwa kiuchumi ndio ndoa yenye raha. Ndoa ambayo inaenda kwenye inashuka kwenye maskini, matatizo ni mengi, watu wa Bwana. Hakunaga ndoa yenye umaskini kana furaha, watu wa Bwana. Kuna kuvumiliana.
Na Mungu hajawaita mvumiliane forever. Ndio maana kuna miaka miwili, mitatu, minne, mitano ya kuvumiliana. Baada ya hapo hakuna kuvumiliana. Ni maana yake hakuna haja ya kuvumiliana kwa sababu mnaishi maisha ya furaha. Uvumilivu hata uhitaji. You are not hearing me. Huwezi kukaa kwenye ndoa miaka 10 mnavumiliana. Mnavumiliana mpaka wapi? Alafu mtu anakuambia mpendane. Mpaka wameoana uliwafundisha kupendana? Ulijua walikutana wapi? Do you know walikutana wapi hao watu? Ukuwepo, wewe ulitoa taarifa tu, mimi nataka kumuoa. Sio unachokisema watu wa Bwana. Walipendanaje usitaki kujua, style ipi usitaki kujua. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, kanisa la Bwana, ndoa nyingi zina depression kwa sababu tuna mafundisho mabaya kwenye kanisa. Mimi nadhani kuhakikishie, siku mtafanikiwa kuwa na mafanikio, mnakuwa mnafanikiwa. Hamna ugomvi, hamwezi kugombana nyinyi, hamwezi. Mnagombania nini sasa? Mnagombania wapi? How? Where? Una majukumu mengi, mnagombana saa ngapi? Sio, unanielewa watu wa Bwana? Una muda gani wa kufuatilia simu za watu wengine? Katika ulimwengu wa roho, kamuombeni Mungu. Na nyinyi ambao mjaoa mnakuja kuolewa baadaye, mwambie Yesu Kristo, nataka kuwa na ndoa ambayo yenye mafanikio. Kwa sababu ndoa ilitengenezwa siku tu mafanikio Mungu alipofanikisha Adam, ndo akamleta Eva. Are we together? Devil ni rahisi kuingia kwenye umaskini kwa kukudanganya danganya na kukufanya ubaki hapo hapo ili usienjoy future. Anajua ukifika kwenye future mpaka ufike unapofika huko juu, anajua uko na Mungu, anajua imani yako imekuwa huko, hawezi kukugusa. Ndio maana shetani anataka muendake huko juu, watu wa Bwana. Anafahamu kuna siku ukifanikiwa kufika juu sana, hata kuwa na paa kukugusa. Kwa sababu gani? Hakuna anything ambacho hakiko solved, kwa sababu you have Jesus first, number one. You have faith imekufikisha hapo, watu wa Bwana. You have everything ambayo kimekuwa blessings za imani yako, watu wa Bwana. Niambie katika jina la Yesu Kristo, huwezi kununua sijui kitu una struggle kutafuta mkopo. You are going there Toyota, you buy a car. Siku hiyo shetani atagundua kwamba amani yako imerudi 100%. Kwamba huhitaji kuagiza Japani, you are going Toyota, unanunua gari unapewa kesho. Si unaelewa ninachosema watu wa Bwana? Unawaambia wakuletee na nyumbani kwako wakiwa wameibeba kwenye kenta. Unaambia sitaki iendeshwe. Na siji kuchukua kwenu. Ni bure, wewe ufahamu hiyo huduma. Ukishanunua gari mpya unaweza ukaletewa popote. Free of charge. Unaja kwanza sio gari imezama, meli imezama, sio meli imezama. Sio stress zako. Toyota ashamaliza hizo stress. Umaskini sasa unaanza gari kichelewa, mara agent alikudanganya, sio amekula hela zangu, sio na nini, ulale usiku elfu milioni 10 hapo sasa unajua. Sio unaelewa unachokisema watu wa Bwana. Hii niambie ugomvi utatokea wapi kwa moyo wako? Kila siku moyo wako una amani. Nikizungumza hivi kuna watu wanasema huyu mtu anaongea kitu gani? I am talking about Christ in you, watu wa Bwana. Once you grow in Christ, once you grow in faith, maana yake devil hawezi kugusa imani yako, can never touch your Christ, can never touch your blessing. Watu wa Bwana. You know why? Kwa sababu umeruhusu amani ya Kristo ikue ndani yako, umeachana na foolish foolish behaviors. Umeachana na ujinga ujinga ambao kupoteza poteza muda kwenye dunia. You redeem time all the time. Hii inamaanisha unakuwa sober mind. Maana yake ni mtu ambaye anaishi kwenye peace ya Kristo all the time. Haruhusu depression ikaendelea kumsumbua na stress. That's how we deal with depression and stress, watu wa Bwana. Tusiruhusu tabia mbaya mbaya kwenye kanisa ziondoe amani yako kila siku. Toa taarifa ambazo unafahamu. Ukiona fulani akusemesha ukajua, usijue kama zimemfikia. Toa taarifa ambazo hata zikimfikia ni sahihi katika jina la Yesu Kristo. Huna haja ya kutoa taarifa ambazo unaanza kuogopa, usimwambie na fulani. Kwa nini asimwambie na fulani kama ni sahihi? Why are you scared? I'm telling you, live a life ambayo kuanzia leo amua. Ukimwambia nani Maria kitu, unajua Maria akimwambia happy it's now, ni jambo zuri tunaendelea mbele. So unaanza ukiona wamekaa sehemu unasema sijui ana discuss ya nini? Tafuta Amani kwa ya Bwana, watu wa Bwana. Ishi maisha ambayo yana integrity. Integrity ni kitu unachokifanya ukiwa sirini, unakifanya ukiwa hadharani. It's the same thing. That's integrity. Acheni maisha ya kuishi ambayo kila siku unapoteza furaha. Mahusiano ambayo unajua ya kupeleka popote nakupa, achana nayo kuanzia sasa in Jesus name. Sizungumzii ndoa, nazungumzia mahusiano. Hizo ndoa watu sio kaniambia mimi nimekutuma huko. Urafiki sijui ushosti wa miaka na miaka mmeconnect, sijui mtu anakudanganya danganya kila siku, anakukopesha kopesha akulipi, piga pembeni. Sijui unaweza kusema watu wa Bwana. Amani yako ni ya muhimu sana kuliko unavyodhani. Amani ndani ya Kristo. Nenda punguza hii mambo ya kukopesha kopesha hii. Ndugu ndugu sio watu kadha kadha. Saidia, wasaidie. Mtu akitaka milioni mpe 100,000, mwambie 900,000 katafute, hii nimekupa free. Sio unaelewa ninachosema watu wa Bwana. Create a life ambayo leo na kesho hautakaa mwewe unahema kwa sababu ya madeni. Sio unaelewa ninachosema watu wa Bwana. Kopesha hela ambayo unaweza ukailipa kwa na uwezo wako kibiashara na kadhalika. Usiishi maisha ambayo leo na kesho unaanza kujiuliza maswali na kuanza kukimbia watu na hata kaja kuja kanisani kwa sababu ya madeni. Kama watu walichukua hela kwetu wakakimbia na kanisa, wewe ni nani? Nisikilize. Be careful. Imagine mtu anakulilia kodi. Mtumishi wa Mungu, mimi nitakurudishia. Unampa kwenye uwepo wa Mungu. Sio mtumishi wa mtu anapita wakati mgumu, wakati mwingine mtu elewe. Na uwepo wa Mungu upo. Alafu haji kanisani kwa sababu anajua nguvu yako ni akiwa kwenye kanisa hilo kanisa tu. Akiondoka una power yoyote, you are powerless. Nyinyi mnaniambia kitu gani? Human being hawamuogopi mtu. They don't care. They don't. Mtu ambaye hamuogopi Mungu hana integrity. Anamwogopa nani? You need to fear God to fear me. You need to fear God to fear others. Kwamba usiwakosee watu, uogope kukosea watu wengine. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu utakuwa mwaminifu kwa watu wengine, utakuwa mwaminifu kwenye ndoa yako. Huwezi kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako tu. Uaminifu unakuwa ni kwa Mungu. Ukimpenda Mungu utapenda watu wote. Are we together? Na tukaombe yale maeneo yote katika maisha yako ambayo una deal nayo kila siku. Nikiwaambia muombe, kuna watu hamnielewi. Hizi ni situation ambayo lazima tunaziraise katika ulimwengu wa roho, and you are very serious about it. Hii ni maombi ambayo unafanya kwa decision. Nisikilizeni, mbingu zitakusaidia hapa and God will answer your prayer. Are we together? Kwa sababu bado una moto ndani yako. Nataka Mungu akakusaidia leo mkiondoka hapa katika jina la Yesu Kristo. Kila vitu ambavyo vinatembea kwenye maisha yako na depression na stress ambayo yamesababishwa na milango ambayo umeifungua fungua mara kwa mara yakachukua peace ulionayo na joy, yawe mwisho katika jina la Yesu kuanzia leo. Mungu akupe power na uweza, understanding ya kufunga milango hiyo katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hakuna namna utasongea mbele na imani yako itatulia kama milango hiyo itaendelea kufanya kazi. Tunaikemea hiyo hali na hiyo mazingira katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wherever you are, whether unatusikiliza online uko hapa, katika jina la Yesu Kristo, au utasikiliza audio hii, Mungu akakuponye katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Unaweza kuongeza melody, na tukaombe. Kila mtu aombe. Nisikilize, enough is enough. Tunataka watu wenye imani kwenye kanisa, sio watu ambao wako depressed all the time. We don't have people ambao wako depressed na vitu vidogo vidogo all the time. We need people who have peace, people ambao wana imani. Watu ambao wakisimama you feel faith kwa wale watu. Wakizungumza imani unasema God, I'm happy I met your child today. Katika jina la Yesu Kristo. Watu ambao wanaamini impossibles. Watu ambao wanamwamini Yesu na upendo wao kwa Mungu hauyumbiumbishwi na maisha watu wa Bwana. Hatuwezi kwa Mungu Yesu akatufia, aliacha kila kitu na enzi yake, akuja kutukomboa, akukumbuka hata enzi yake, alishuka mpaka chini akawa mtu wa kawaida kabisa, akapigwa mijeledi, akanyongwa, akateswa, akauawa for us. Alafu sisi tunamfananisha Yesu na maisha ya watu wa Bwana. That's a lie. We cannot be depressed na maisha katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Yesu aliacha maisha yake yote kule, aliacha enzi na mamlaka na kiti chake cha enzi, akaja duniani akawa mtu wa kawaida, akawa maskini kabisa, so that you can be powerful in this world. Unaniambia kwa nini Yesu ashinde kukusaidia kutoka hapo? Kuna principle tunazikosea katika ulimwengu wa roho. Enough is enough katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Karabashaka.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Tunasimama katika jina la Yesu Kristo. Kila situation e Bwana, kila hali ambazo tunapitia watoto wako Bwana, kila mazingira ambayo yamewasumbua kwa muda mrefu e Bwana, kila mazingira ambayo yamewapiga e Bwana, kila tabia ambazo zinarejea rejea mfalme na kutafuta amani yao katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunafungua mlango wako e mfalme wa imani sasa. Tunafungua nguvu zako katikati yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu kawaponye e Bwana, na hiyo milango katika jina la Yesu. Ikiwa milango ni watu, kazi, fahamu zao wenyewe Bwana majeshi, tunaifunga katika ulimwengu wa roho. Funga kila milango huo, funga mlango katika jina la Yesu Kristo. Umechoka kuendelea kuishi hapo, weze kuendelea kuishi hivyo katika jina la Yesu. Kila taarifa mbaya za ofisi yako, kila mazingira ya ofisi ambayo yanafuruga amani yako, katika jina la Yesu Kristo, I stand with you katika imani, nasimama na wewe katika jina la Yesu Kristo. Hiyo neema ya Bwana inaenda kukuvusha hapo katika jina la Yesu. Furaha yote ikakusaidia kutoka hapo, amani yote ikakusaidia kutoka hapo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Karabashaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Hayo mazingira ambayo yanakudidimiza kila wakati, hayo mazingira ambayo yanataka kuwa depressed, hautakuwa depressed again katika jina la Yesu Kristo. Naingia kwenye ofisi yako, hao watu ambao wamekuwa planted na devil to depress you in the name of Jesus Christ, I disagree with them. I disagree with them. I disagree with them. Nakataa katika jina la Yesu Kristo. They will never continue like that. This is the war, this is the battle. Katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo milango ambayo inakukosesha furaha kila siku, hiyo milango ambayo inapaswa usikae kwenye amani ya Kristo, I stand against that doors katika jina la Yesu Kristo. I stand against hiyo milango katika jina la Yesu Kristo. Hiyo milango haina nguvu tena, haina nguvu ya kukutawala, haina nguvu ya kukusumbua tena, haina nguvu ya kukushikilia hapo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Shughulika na hilo jambo sasa. I stand with you. Let me tell you, you will feel the power of God. You will feel the movement. Kama kuna ndoa, kuna vitu ambavyo vinarejea rejea, I stand against hivyo milango katika jina la Yesu Kristo. I declare peace of God. Peace ipitayo fahamu zote. I declare joy of God. Joy ipitayo all understanding katika jina la Yesu Kristo. Ikaoperate na watoto wa Mungu hapa, ikaoperate na watoto wa Mungu wenye wanatusikiliza Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna taarifa za ugonjwa za kuchukua imani yako katika jina la Yesu. Hakuna taarifa itayotumwa na giza. Kila test kila temptator ilileta, kila jaribu tena italeta, atajaribu kukutempt na taarifa yoyote, hatapata hiyo mamlaka, hatapata nguvu ya kukutawala katika jina la Yesu. Korabashaka kandarabosaka, kila taarifa kwenye mioyo ya watoto wako Bwana ambazo zinatembea kwenye utu wao wa ndani katika jina la Yesu. Kila taarifa ambazo zimekuwa zikitembea kwenye moyo wako usiku na mchana zinakudidimiza ndani, I stand against hizo taarifa mbaya, nazikemea katika jina la Yesu, nazikemea katika jina la Yesu, nazikemea hizo taarifa mbaya, nazikemea katika jina la Yesu. Hizo taarifa zinakwambia utafanikiwa, nazikemea katika jina la Yesu. Hizo taarifa unazosikia hutaenda popote, nazikemea katika jina la Yesu. Hizo taarifa ambazo zinakwambia vitu zinazokufanya wakati mwingine uende chini, zikwambie Mungu amekusahau, hiyo ni shetani anadili na wewe. Nakemea ujinga wa shetani, nakemea taarifa za shetani ndani yako, nakemea taarifa za kujilinganisha na watu wengine, kuwaona bora kuliko wewe, katika jina la Yesu Kristo. Nazikemea katika jina la Yesu. Wewe ni bora kuliko wote katika jina la Yesu Kristo. Mungu alikuumba kwenye ubora wake na amekufanya una ubora katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya depression ulizonazo, kila sana taarifa mbalimbali, kila sidi ambayo pale chini ndani to destroy you na kufanya ukae sehemu moja, I stand against them katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Karabashaka ribosaka, hautaendelea kubaki hapo, hautaendelea kuyumba kwenye ile eneo, hautaendelea kuyumbishwa Nasimama kinyume na kila taarifa, nasimama na kila nguvu ambayo ina kila mlango na kila nguvu katika jina la Yesu Kristo. Nasimama na kila uwezo wa Bwana katika ulimwengu wa roho, hautaendelea kudumu hapo. Tunafunga mlango unachukua furaha yako kila siku. Tunafunga mlango hizo tabia za kila namna ambazo zinachungwa furaha yako katika jina la Yesu. Mimi umejaribu kuziacha kwa namna nyingi sana, but today I speak na hizo tabia naziamuru katika jina la Yesu. Hazina mamlaka, hazina nguvu ya kuendelea kukutawala katika jina la Yesu Kristo. Nakemea hiyo tabia, nakemea hiyo hali katika ulimwengu wa roho, naikemea na kuishambulia katika jina la Yesu Kristo. Haina nafasi tena kuanzia leo. Thank you Lord. Sifahamu kama unaelewa. Ofisini kwako kuna watu mbalimbali ambao shetani anawatumia katika jina la Yesu Kristo. Nataka ukaombe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hawa watu wasio tena source ya kukosa amani kuanzia sasa, I speak katika jina la Yesu Kristo in your office. Emzo wale wana ofisi mbalimbali, msiombee. Either ni kibiashara ni nini, ombea kazi yako, ombea nafasi yako. Jiambie katika jina la omba, omba, omba kwa imani kabisa. And I can feel the touch of the Holy Ghost. I can feel the power of the Holy Spirit. Hizo taarifa za moyo wako ambazo zingine zimekuwa planted kutokana na watu ambao wamekuwa wakikusumbua hapa na pale, katika jina la Yesu Kristo tunaenda kinyume na utawala wa giza, tunaenda kinyume na utawala wa giza kwenye ofisi yako, tunaenda utawala wa giza kwenye nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Karabashaka korabasaka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kila taarifa za giza, kila taarifa za kishetani hazina nafasi kwako katika jina la Yesu Kristo. Kila utawala wake wote wa muda mrefu ambao amekushikilia hapo katika jina la Yesu Kristo, I speak against hizo power, I speak against hizo taarifa zote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mtu ambaye amekuwa program kukwaza na mfungua katika jina la Yesu. Ombea watu wenye office, fungua fahamu zao katika jina la Yesu Kristo. Fungua fahamu zao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Fungua fahamu zao. Mungu akukumba ukae kwenye depression, Mungu alikuumba ukae kwenye imani katika jina la Yesu Kristo. Depression is not your portion katika jina la Yesu Kristo, bali imani yako ni portion yako. Simama kwa imani, ombea watu katika jina la Yesu Kristo, hawataendelea hivyo tena. Ombea ofisi yako, ombea maisha yako katika jina la Yesu, ombea ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Kila taarifa zozote ambazo unazisikia ndani yako, in the name of Jesus.